Naitwa Jamila Mbarouk, ni mkuu wa kitengo cha habari na uhusiano, Shirika la Reli Tanzania. Shirika la Reli Tanzania sasa hivi tayari tuko ndani ya mkoa wa Kilimanjaro, na sababu ya kutuleta hapa, tunafanya uzinduzi rasmi wa usafiri wa treni ya mizigo kutoka Tanga mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo siku ya uzinduzi wa treni hii ya mizigo itakuwa tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 2019. Na mgeni rasmi atakayefungua uzinduzi huu na atakayepokea treni ya kwanza Tanga Kilimanjaro ni Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa hiyo wito kwa wana Kilimanjaro na pia wananchi wa Tanzania waelewe nini kinaendelea ndani ya Shirika la Reli Tanzania. Wananchi wa Tanzania waone mapinduzi ambayo yanafanyika ndani ya Shirika la Reli Tanzania katika sekta ya reli. Ukizingatia usafiri huu ulisimama ni takriban zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo sasa hivi tunarejesha usafiri wa reli na kufufua njia zote ambazo za reli zilikuwa hazijatumika kwa muda mrefu. Kwa hiyo nawaomba wananchi wa Tanzania waweze kujua, na wanapopata taarifa hizi basi tuweze kuwajulisha na wenzetu nini kinachoendelea ndani ya shirika la reli. Na kwa wakazi wa Kilimanjaro tunawapatia fursa ya kuweza kuhudhuria siku ya uzinduzi wa treni ya mizigo, siku ya kupokea treni ya kwanza ya mizigo ambayo itakayotoka Tanga kufika mkoani Kilimanjaro. Ubebaji wa mizigo kwa sasa hivi treni itakuwa ina uwezo wa kubeba tani 13.5 za mizigo. Lakini hapo mbele tutafanya maboresho zaidi ya reli hii ili kuweza kuiongezea uwezo wa kubeba mizigo mikubwa zaidi ya hapo. Na kingine tunatarajia kufungua tena reli hii kwa upande wa usafiri wa abiria mwezi wa 12 mwaka huu. Tutatembeza treni kutoka Dar es Salaam mpaka Kilimanjaro. Kwa hiyo tunawajulisha wana Kilimanjaro wakae mkao wa utayari wa kuweza kutumia kupata huduma hii kutoka Shirika la Reli Tanzania. Treni ambayo wananchi wameiona ile ilikuwa ni treni ya majaribio. Wakumbuke kuwa njia hii haijatumika ni takriban zaidi ya miaka 12. Kwa hiyo kilichofanyika kabla ya kupitisha treni aidha iwe ya mizigo au ya abiria, kisheria na taratibu ni lazima kwanza tuipime njia, uwezo wake wa kuweza kufanya. Angalau maboresho yameshafanyika, lakini lazima tupite juu ya ile reli ili kuweza kujua kama kuna changamoto zozote, basi tuweze kuboresha. Kwa hiyo wananchi walichokiona ile ilikuwa ni treni ya majaribio, imeanza kupita au kutembea katika reli ya kutoka Tanga mpaka Kilimanjaro. Ujio wa treni hii ya mizigo au ufufuaji wa njia hii ya reli ya Tanga Kilimanjaro, napenda kuwaasa wafanyabiashara wasifikirie kuwa reli hii itakuwa ni changamoto kwao. Tuamini kama reli hii itakuwa ni chachu kwao ya kuweza kufanya kazi kwa bidii zaidi, kwa sababu reli hii haitakuwa katika maeneo yote ya Tanzania. Kwa hiyo sehemu ambayo fursa itapatikana, labda treni yetu itabeba mizigo kutoka sehemu fulani, kutoka labda Dar es Salaam au kutoka Tanga kuja Kilimanjaro, lakini bado kuna fursa ya kutoa mzigo Kilimanjaro kupeleka maeneo mengine ambayo reli yetu haiwezi kufika. Alafu pia itakuwa ni uhakika kwa wafanyabiashara kuweza kujua nitakapofika station ya Moshi nitapata fursa ya kubeba mizigo kupeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hata kwa wafanyabiashara pia itakuwa ni fursa maridhawa kwao, kwa sababu gharama za usafirishaji wa mizigo kwa kutumia njia ya reli itakuwa ni gharama ambayo ni rahisi kuliko kitu chochote kile. Hata wafanyabiashara pia itakuwa ni fursa kwao, kwa sababu usafiri huu utakuwa ni rahisi zaidi katika usafirishaji wao wa malighafi, mazao na bidhaa zozote ambazo watakazoweza kusafirisha kupitia usafiri huu wa reli.
Kariakoo Bazaar inakuletea bonge la ofa.
Bonge la ofa.
Twende sawa na Kariakoo Bazaar.
Kariakoo Bazaar.
Kwa wabunifu wa mapazia, tuna materials za kisasa za kutengenezea mapazia, yani curtain materials. Zipo shuka za cotton, yani high quality na hazivutiki. Kariakoo Bazaar tunang'arisha nyumba yako.
Tunang'arisha nyumba yako.
Ni kwa kukuletea materials za makapeti, yani PVC zenye sponge na za kawaida. Mafundi wa masofa na wauzaji wa sofa materials, mzigo upo wa kutosha.
Twende Sawa Promotion na Kariakoo Bazaar ni kwa ajili yako. Hii ni kubwa kuliko. Tunauza jumla na rejareja. Ukinunua jumla unapata punguzo zaidi ya 10%. Tupo mtaa wa Livingstone na tawi letu mtaa wa Swahili, Kariakoo, Dar es Salaam.
Tupigie 0713741744.